Meli TV Updates.
Naam, wanasema hatupoi, palipo na Uchukuzi Sports Club utapajua tu. Hapa ni Morogoro panapofanyika michezo ya Mei Mosi Taifa 2023. Timu za uchukuzi zimeanza rasmi michuano hii kwa timu ya mpira wa miguu iliyopo katika kundi D kwa mchezo mgumu dhidi ya Maliasili na kutoka suruhu ya bila kufungana. Lakini pia mchezo wa netball, timu ya uchukuzi iliwasubiri wapinzani wao DC Morogoro ambao hawakutokea uwanjani.
Mimi naitwa Athman Bemilengo, wa head coach wa timu ya mpira wa miguu ya Uchukuzi Sports Club. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo wetu wa kwanza na umemalizika kwa sare ama kwa suluhu ya mabao ya bila kwa bila. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa tulichokipata, kwa sababu ulikuwa ni mchezo mgumu na tulitarajia utakuwa mgumu. Tuliandaa vijana kuja kupambana, kupush, kuona ni kwa namna gani tunaweza tukapata matokeo ambayo ni mazuri, kwa sababu wapinzani wetu timu ya Wizara ya Maliasili na Utalii ndio mabingwa watetezi wa kombe hili.
Kwa maana hiyo mnasubiri maamuzi ya kamati itasema nini, whether mmepewa ushindi wa mezani au mtapangiwa timu nyingine muweze kukutana nayo.
Ndivyo ilivyo.
Mnaona kuna hofu yoyote pengine imesababisha wapinzani kuingia mitini?
Kitu cha kawaida, lakini nasisitiza tu na nasisitiza kamati ya michezo ya mashindano haya twende kupitia katiba na kanuni zilivyopangwa, makubaliano yanavyopangwa. Timu kama hakuna basi ushindi wa watu utolewe, na kama timu haijafika lakini ilithibitisha kufika, basi naomba mapema sana waibadilishe ile timu, wacheze na timu ambayo imefika ndani ya lile group.
Kwa majina naitwa Gabriel Samson Mtole, ni team manager wa klabu ya Wizara ya Uchukuzi, sekta ya uchukuzi. Kwa kifupi ni kwamba mikakati yetu kwa kipindi hiki tunataka tuvunje ile rekodi, kwa sababu mashindano ya Mei Mosi karibia wizara zote wanakuja kushindana na uchukuzi. Si kwamba wanakuja kushindana ili waweze kupata ubingwa wa Mei Mosi, hapana, wanakuja kushindana na uchukuzi ambaye ni bingwa wa jumla mfululizo mpaka sasa mwaka huu wa 4.
Mimi ni katibu wa klabu ya uchukuzi. Tumekuja kushiriki michezo yote tofauti na vilabu vyote ambavyo vinashiriki michezo hii. Lakini la pili, tumekuja na hamasa kubwa kipindi hiki kwa sababu kulingana na ukubwa wa taasisi zetu, kulingana na ukubwa wa sekta yetu ya uchukuzi, tumejipanga, tumekuja na watu zaidi ya 308 wakiwemo viongozi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wote tunashiriki kikamilifu.
Kama katibu, unayo salamu maalum kwa ajili ya wapinzani wako?
Ni salamu ya kwanza kabisa niitume kwa mpinzani wetu mkubwa Maliasili. Niwaambie tu kwamba Maliasili wamejipanga. Tumeona timu nzuri leo, tumetoka kufanya nao mchezo wa football, tumetoka draw, kitu ambacho wao wenyewe hawajatarajia. Wa mategemeo waliokuwa wanaifikiria uchukuzi ile ilivyokuwa miaka yote, leo tumekuja na uchukuzi mpya, uchukuzi ambayo imejipanga kwa kipindi kirefu cha mazoezi ya muda mrefu. Niwaambie tu wana michezo wengine na vilabu vingine, mazoezi yanapaswa kila mara, sio wakati mashindano yakitajwa ndio watu wanaenda kwenye mazoezi.
Meli TV imeweka kambi hapa ikiwa tayari kabisa kukupasha updates zote za michezo inayoendelea hapa mji kasoro bahari. Jina langu ni Edmond Ruta Jama. Hii ni Meli TV.
Meli TV.